Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tuna jambo tamu ambalo tunaenda kujifunza. Leo tunaenda kuangalia kwamba haya mambo matatu ukiyajua ukayafanya, utamvutia kila mwanamke, kila msichana, kila demu hapa duniani. Yaani utashangaa wewe ndo unakuwa ni kivutio cha wanawake, unakuwa ni asali ya wanawake, utakuwa unapendwa na hakuna mwanamke yeyote atachomoa kwako. Nataka uyajue mambo haya na hakika utakuwa ni star. Kitu cha kwanza kabisa ni kushinda tabia ya woga na wasiwasi unapokuwa ukitongoza mwanamke. Kumbuka, mwanamke ili aweze kukubalia, kwanza lazima uoneshe ujasiri. Usio ni mtu anajiona kwamba dhaifu, mnyonge, unaongea kwa kuogopa, haujiamini, haujikubali, haujioni kama mwanaume. Hii ukiwa na uwezo wa kuwa confident, utamtawala kila mwanamke. Na hapa kwanza kabisa usiogope kukataliwa. Wanaume wengi wamekuwa wakiwa na changamoto sana ya kushindwa kutongoza mwanamke kwa sababu wanaogopa kukataliwa. Lakini kumbuka, kukataliwa ni sehemu ya mchezo wa kutongoza. Na hiki ndo kitu tumeumbiwa sisi wanaume. Sasa ukisubiri kwamba hakuna mwanamke yeyote atakayekuja kwako kama haujamtongoza, na usipoweza kutongoza, basi utashangaa unapata makapi yale ambayo labda ni kahaba anakuja kukushawishi na kutongoza, au ameona una hela ya kushawishi akutege ili mfanye tendo, ila yule ambaye wewe unampenda, unamtaka, umevutiwa naye, hutompata. Sasa hem, jifunze kujifunza kuwa jasiri kwenye kutongoza, hapo hutosumbuliwa na mwanamke yeyote. Lakini haya yanahitaji mazoezi. Fanya mazoezi. Kuna kanuni inayoitwa exposure therapy. Hii itakusaidia kuwa unafanya mazoezi mwenyewe kwa kutamka, kujifunza, kujizungumzisha, na muda mwingine hata kujaribu kutongoza kwenye kioo ili ujione, je, appearance yako iko vipi ukiwa unatamka. Lakini kitu cha pili cha kufanya ni kujifunza kutazama ishara kwa mwanamke zile zinazoonyesha kwamba anakuvutia. Hii inakusaidia kuweza kugundua wapi sehemu sahihi ya kutongoza na wapi sio sehemu sahihi. Kumbuka kuna ishara fulani ukiweza kuzijua na kuzitambua kwa mwanamke basi ni rahisi sana. Bahati nzuri kwenye channel hii tumeshaizungumzia hiyo mara nyingi, mara kibao. Ishara ambazo anazionyesha mwanamke, labda unaweza umsome kwa mavazi, jinsi anavyoongea, jinsi anavyobehave, jinsi anavyojiweka kwako, jinsi anavyotabasamu, jinsi anavyokugusa, kuni. Kwa hiyo haya yote ni ishara ya wazi kwamba huyu sasa mwanamke ameshavutiwa na wewe. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukifanye ili uweze kumfanya mwanamke yeyote duniani avutiwe na wewe, wala usihangaike na wanawake, ni kufanya mazoezi. Mazoezi ya aje? Mazoezi, ninavyosema mazoezi sio kwenda uwanjani kucheza mpira au sio kwenda wapi sehemu fulani kufanya mazoezi ya viungo. Hapana, hapa ni kufanya mazoezi kwa kusoma aidha vitabu, kuangalia video, kuangalia dating app, kwa kuingia hata kuanza kujifunza na kujaribu hata kutongoza kwa kutumia zile dating application. Lakini pia ukitaka upate uzoefu zaidi, nenda club, nenda bar, nenda kwenye party, kwenye sherehe mbalimbali ili uone watu wanavyo interact na namna wanavyofanya. Lakini pia una uwezo wa kutumia kioo chako kama mwalimu wako kufundisha. Wewe unajiangalia ukiwa umekosea, basi unasema sasa nitakuwa hivi, nitafanya hivi. Na hizi njia zitakufanya uwe ni strong, uwe ni masculine man, uwe ni comfortable, stable, ambaye mwanaume ambaye hayumbishwi, na utampata kila mwanamke yeyote atakayejileta kwako. Hutosumbuka na wanawake, watakusumbukia wao. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John. Na kuomba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kwenye channel hii. Thank you for watching. See you on the next lesson.